Nimepata kazi, nimefika kwa huyo bosi wangu hapo nilikompindua huyo. Nimefika nimekaa. Nimekaa kweli, kazi nilikuwa nafanya vizuri. Kila kazi nafanya mimi.
Kila kazi unafanya wewe.
Kila kazi nafanya mimi.
Ndio lazima ufanye wewe kazi.
Kuna kazi zingine hazinusu mimi kufanya, lakini kila ina kazi unajua yeye nimefanya. Bibi yule baada ya kuniona mimi nimefika pale, kama ndo unajua tena ukishakuwa bwana huyu ndo mfanyakazi, kwa hiyo kama mfanyakazi amekuja kila kitu atafanya yeye. Kweli na mimi ndugu mtangazaji nimefanya kazi yangu.
Okay. Ukafanya kazi na kazi.
Na kazi haswa.
Na kazi yenyewe ndio hiyo kazi.
Kulingana na yeye alivyotaka nifanye, nimefanya. Hivi asubuhi naamka saa 11, nafanya usafi nyumba nzima, namaliza, napika chai, namaliza, utasikia dada Ailati, njoo. Haya, nimekuja naomba mtengee baba chakula. Nachukua chakula natenga. Dada Ailati, naomba ukamwekee baba maji ya kuoga. Nachukua maji naenda kutenga, baba anaoga. Dada Ailati, chukua mswaki wa baba peleka chooni. Nachukua mswaki wa baba nachukua napeleka chooni. Sasa unavyofikiria kuna nini kinachoendelea hapa?
Na mswaki unapeleka chooni.
Nampelekea mswaki mpaka chooni.
Wewe ndio unafanya kila kitu.
Kila kitu nafanya mimi. Mara ho sasa nguo zake zile boxer anatoa, akishavua mume wake uoga anazilundika mama alivyomchafu. Anazilundika zile boxer. Akitoka hapo, Ailati, naomba uje chukua hizi boxer uende ukafue. Nachukua boxer naenda kufua. Nafua zile boxer nazianika. Yeye kucha kazibandika mama ndefu kama shetani jini maaba. Kazibandika zile kucha, hataki zichafuke, hataki zitikisike, zifanye chochote. Dada Ailati, saizi muda baba hanarudi, naomba puliza perfume ndani, kuwe kusafi, safisha vizuri, mume wangu anarudi yeye tu kwenye TV na yeye. Mimi nasafisha, nafanya kila kitu ndugu mtangazaji. Sasa unavyofikiri mtu kama wewe huwezi kumchukulia bwana? Ndugu mtangazaji, mume anatakiwa kusingwa. Mume anatakiwa asuguliwe nungu. Mume anatakiwa asuguliwe nungu, mume anatakiwa kwanza, mume anatakiwa kupetiwa petiwa na kutulizwa. Kwa hiyo siku ya mume wako anapokaa nyumbani unatakiwa umsugue mumeo, umsugue na umsinge vizuri. Unajua kusinga, walioolewa, waliokuwa na masomo wao wanajua maana kusinga ni nini.
Unajua maana ya kusinga ni nini?
Wanajua maana kusinga. Zangu ndugu mtangazaji, kucha zangu sijabandika kucha, siwezi kubandika kucha mtoto wa kike hata siku moja. Siwezi haswa.
Kwa sababu ya kumsinga mume.
Lazima nimsinge mume wangu. Mara kakutekenya, mara umemchekea, mara umemezia jicho, burudani. Anasahau zile kaeka za kazini huko alikotokea siku zote. Mimi kila kitu naandaliwa na msichana wa kazi. Ina haja gani mimi wewe mwanamke wa nini? Kama kila kitu msichana kazi ana uwezo wa kunipa.
Ni kimoja tu ambacho ulikuwa ufanye.
Kimoja tu ambacho chakula cha baba kumridhisha baba siku hiyo, mimi ni kweli ile kitu nilikuwa sifanyi. Ambacho nakifanya kwa sasa.
Unakifanya kwa sasa.
Sasa hivi nakifanya swa. Mume wangu lazima nimpe asubuhi, mchana na jioni.
Mara tatu kwa kutwa.
Ama kama dozi. Kama dozi.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Yes. Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kazi yetu kubwa ni kusogezea mikasa na matukio yote ambayo yanatokea kwenye jamii, au sio bwana? Na siku ya leo tupo na dada yetu hapa, dada ambaye kwa sasa ni mama mjengo, au sio? Mama mjengo kivipi? Ni kwamba yeye alikuwa ni dada wa kazi. Maisha yake yalianzia kuwa dada wa kazi na mwisho siku akampindua mke wa bosi wake. Na sasa amekuwa ni mama mjengo, au sio bwana? Amempindua bosi wake wa kike na kuwa yeye ndo mama mjengo. Ilikuwaje kuwaje? Tumsikilize mwanzo mpaka mwisho tuweze kufahamu ni nini ambacho alikifanya mpaka kuwa mama mjengo, mpaka kumpindua bosi wake wa kike na kuwa yeye ndo mama yake, mama mjengo, au sio bwana? Mambo vipi?
Poa.
Uko mzima?
Mimi mzima.
Mambo yanaendaje?
Fresh.
Mama mjengo mwenyewe.
Ando mimi. Nyumba ninayo na natamba nayo, bwana ninaye na natamba naye.
Bwana unaye?
Na natamba naye.
Sawa, tujitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Highlight.
Okay. Sawa, huyo ndo highlight mwenyewe ambaye ulipindua bosi wako.
Mimi ndo Highlight nilompindo huyo aloshindwa kumlea bwana.
Alishindwa kumlea bwana. Ilikuwaje kwaje kwanza?
Bwana, mimi historia yangu nilikuwa natafuta kazi. Kutafuta kazi, nimetoka kijijini nikatafutiwa kazi, nikaja Dar es Salaam. Kweli namshukuru Mungu nimepata kazi. Nimepata kazi, nimefika kwa huyo bosi wangu hapo nilikompindua huyo. Nimefika nimekaa. Nimekaa kweli, kazi nilikuwa nafanya vizuri. Kila kazi nafanya mimi.
Kila kazi unafanya wewe.
Kila kazi nafanya mimi.
Ndio lazima ufanye wewe kazi.
Kuna kazi zingine hazinusu mimi kufanya, lakini kila ina kazi unajua yeye nimefanya. Bibi yule baada ya kuniona mimi nimefika pale, kama ndo unajua tena ukishakuwa bwana huyu ndo mfanyakazi, kwa hiyo kama mfanyakazi amekuja kila kitu atafanya yeye. Kweli na mimi ndugu mtangazaji nimefanya kazi yangu.
Okay. Ukafanya kazi na kazi.
Na kazi haswa.
Na kazi yenyewe ndio hiyo kazi.
Kulingana na yeye alivyotaka nifanye, nimefanya. Hivi asubuhi naamka saa 11, nafanya usafi nyumba nzima, namaliza, napika chai, namaliza, utasikia dada Ailati njoo. Haya, nimekuja naomba mtengee baba chakula. Nachukua chakula natenga. Dada Ailati, naomba ukamwekee baba maji ya kuoga. Nachukua maji naenda kutenga, baba anaoga. Dada Ailati, chukua mswaki wa baba peleka chooni. Nachukua mswaki wa baba nachukua napeleka chooni. Sasa unavyofikiria kuna nini kinachoendelea hapa?
Na mswaki unapeleka chooni.
Nampelekea mswaki mpaka chooni.
Eh?
Yeye ni kutoka hapo, yani kwenda kumnyanyua tu tayari nenda kaoge. Kwa hiyo anavotoka yule bwana anaenda kukoga, anajua kila kitu kamwandalia mke wake.
Wewe ndio unafanya kila kitu.
Kila kitu nafanya mimi. Mara ho sasa nguo zake zile boxer anatoa, akishavua mume wake uoga anazilundika mama alivyomchafu. Anazilundika zile boxer. Akitoka hapo, Ailati, naomba uje chukua hizi boxer uende ukafue. Nachukua boxer naenda kufua. Nafua zile boxer nazianika. Yeye kucha kazibandika mama ndefu kama shetani jini maaba. Kazibandika zile kucha, hataki zichafuke, hataki zitikisike, zifanye chochote. Dada Ailati, saizi muda baba hanarudi, naomba puliza perfume ndani, kuwe kusafi, safisha vizuri, mume wangu anarudi yeye tu kwenye TV na yeye. Mimi nasafisha, nafanya kila kitu ndugu mtangazaji. Sasa unavyofikiri mtu kama wewe huwezi kumchukulia bwana?
Wewe unafanya kila kitu ambacho anatakiwa kufanya mke.
Kila anachotaka kufanya mwanamke nakifanya mimi ninavyokuambia ndugu mtangazaji. Kwa hiyo sasa nifanyaje? Yule bwana akishatoka kukoga amerudi, basi naomba usafishe viatu. Mie tena nachukua viatu, nasafisha, naeka kiu vizuri, naomba mkungute hizo soksi. Mimi nazikunguta zile soksi vizuri. Naomba boxer za mume wangu zinatakiwa hizo zipigwe pasi ndo avae. Nani anatakiwa kupiga pasi? Lakini yote mimi msichana kazi nachukua zile boxer nazipiga pasi na weka pale, mume wake akitoka kuoga anajua mke wake ndo kamwandalia, kumbe mimi ndo nimeandaa msichana kazi.
Wakati unafanya yote hayo, mwanaume anakuwa anafahamu kwamba wewe unafanya yote hayo.
Mumewe alikuwa hajui kama ninampikia chakula, mumewe hajui kama mimi chakula napikiwa na msichana wa kazi. Hajui mume wake kama mimi naandaliwa hizi boxer na msichana wa kazi. Hajui chochote. Ninavyokuambia ndugu mtangazaji, mimi ndo kila kitu nilichokuwa nafanya.
Kwamba ulikuwa unafanya vitu vingine ambavyo anatakiwa kufanya mwanamke.
Vile anavyotakiwa kufanya mkewe, mimi ndo ninafanya. Sasa siku hiyo nakumbuka ndugu mtangazaji, ilitakiwa kumsinga mume, wenyewe wanasema kumsinga mume. Akaniambia, Hailati njoo, naomba utengeneze kitu cha kumsinga mume, maana unajua wanawake walioolewa wana vitu vyao vya kuwasinga wanaume zao. Naomba unitengenezee ile kitu. Mimi kweli nikamuuliza, hii kitu unatakiwa utengeneze wewe ili mume akirudi umsinge. Ah, naomba unitengenezee, mume wangu akirudi nataka nimsinge. Nikamwambia sawa. Sasa hashki la kumsinga mumeo pia unataka msichana kazi ya kusingie. Hapo utasema msichana kazi kakugeuka.
Ile ulikuwa unatengeneza nini? Tufafanue kidogo ili ya kumsinga mume, kwa sababu kuna watu wengine hawajui.
Ndugu mtangazaji, mume anatakiwa kusingwa. Mume anatakiwa asuguliwe nungu. Mume anatakiwa asuguliwe nungu, mume anatakiwa kwanza, mume anatakiwa kupetiwa petiwa na kutulizwa. Kwa hiyo siku ya mume wako anapokaa nyumbani unatakiwa umsugue mumeo, umsugue na umsinge vizuri. Unajua kusinga, walioolewa, waliokuwa na masomo wao wanajua maana kusinga ni nini.
Unajua maana ya kusinga ni nini?
Wanajua maana kusinga.
Kwa kuna vitu vinaandaliwa hivyo ni special kwa kumsinga mme.
Ehe, hizo special kabisa mumeo unatakiwa umsinge. Sasa vile vya kumsinga mumeo unatakiwa uviandae wewe, sio msichana wa kazi.
Lakini kumsinga na msinga mwenyewe au?
Ah, sasa mumeo aliporudi hataweza vipi kumsinga? Kucha ziko hivi, mama mikucha chachama ameweka namna hii mikucha. Hakuna kidole cha kusema atajisafisha, atajisafisha saa ngapi? Hata kucha kitu kikimwingia hivi hawezi hata kufanya hivi, kucha zimesimama namna hii. Saa ngapi? Mambo kama hayo. Kwa mimi zile inabidi nitengeneze shutu, utakiwa uwe na kucha kwenye mikono wakati unamsinga bwana. Alishindwa pia kufanya hiyo kazi.
Kwani kumsinga ni kumfanyaje? Yaani kumkanda kanda au kufanyaje?
Ah, unamfanyia massage mwili mzima mumeo. Ehe, unamsinga na ile hiyo mafuta ya kusingia mwanaume.
Kwa hiyo kazi ulifanya wewe?
Hiyo kazi ninaifanya mimi kwa sasa, sio kwa hapo alishindwa yeye kufanya hiyo kazi. Ehe, tulitengeneza vizuri, mwisho wa siku ikakaa juu ya kabati mpaka ikaozea hapo.
Shinda kuitengeneza.
Alishindwa.
Kwa vile mafuta si nini na nini ukayatengeneza.
Nimemtengenezea vizuri ndugu mtangazaji, vizuri, lakini alishindwa kuendelea nayo kutokana na nini? Makucha yamejaa kwenye mikono, hawezi kufanya ile kazi. Kwa aliacha hapo.
Kwa hiyo ukiwa na kucha ndefu huwezi kusinga.
Huwezi kumsinga mumeo ukiwa na kucha ndefu.
Oh, hebu tuone kucha zako.
Mimi kucha zangu ndugu mtangazaji, kucha zangu sijabandika kucha, siwezi kubandika kucha mtoto wa kike hata siku moja. Siwezi haswa.
Kwa sababu ya kumsinga mume.
Lazima nimsinge mume wangu.
Sasa kuna watu wengine wanajiulizaga kwa nini wanawake wanakuwa na kucha ndefu kiasi kile, kwamba kuna baadhi ya vitu hawavifanyi.
Kuna baadhi ya vitu hawavifanyi kwa wanawake zao, kwa wanaume zao. Yaani hao ni wachafu kwa sababu ndugu mtangazaji, mtoto wa kike mume anatakiwa yani ukishamsinga mume tayari mwili wake unakuwa uko laini, mwili unakuwa uko mzuri, mwanaume anakuwa comfortable. Sasa ukitoka na mikucha yako unamshikaje? Ehe, kama uwezi.
Huwezi.
Kama ukitaka hapa sasa nataka nikamwogeshe mume wangu, kucha ziko namna hii, mumeo ana maungo mateke, unamshikaje?
Jamani, wanawake ambao mna kucha ndefu, mnafahamu kwamba kuna baadhi ya vitu vinatakiwa kufanya na nyinyi, na hizo kucha zinasababisha msifanye, na mwisho wa siku unakuta ndoa bwana ina hang hang. Kiliendelea nini?
Baada hapo mpaka tunaingia kwenye mahusiano na huyo bwana. Sasa hivi ninasema bwana ni naye na natamba naye.
Na mjengo unao
Na ana mjengo nao, sio mjengo tu, mpaka gari nayo na natamba nayo.
kwa kazi yote ambayo ulikuwa nayo.
Ehe, kwa kazi yote na ndo naendelea kuifanya kwa sababu siku hiyo nakumbuka ndugu mtangazaji, bwana yule siku ya Jumapili akasema leo mimi niko nyumbani, mke wangu naomba unipikie chakula kizuri kama kile unachonipikiaga mke wangu. Na huwa nakula niko juu juu, nimechoka na kazi. Sasa leo napumzika, naomba unipikie nile nishibe. Bibi kama yule bi mmoja kaja mpaka chumbani kwangu. Dailati, naomba unipikie kile chakula. Chakula gani? Chakula kile unachonipikiaga naomba umpikie. Tena naomba umpikie kwa haraka, mume wangu anataka hali ya shibe. Yaani kama mimi ndo mwenye yale majukumu ya kumfanyia yule bwana. Mimi nikainuka,
Wakati yeye anafanya nini? Wakati huo
yeye muda huo yupo na kioo. Yupo na kioo.
anajiangalia, anajipodoa.
Anajiangalia. Tena mimi ndo naandaa vitu vya kupika. Dada, umeona saizi kuna rosheni nimetumia nakwambia chunusi zinatoka. Sasa hivi nakuwa mweupe na kwa mzuri. Muandalie basi haraka haraka washemeji yako. Dada, hebu acha kwanza hapo. Acha hapo, nenda kamjazie maji pale, wakati anatoka kuoga akija huko anakuta chakula tayari. Kumbe yule bwana anasikiliza. Anasikiliza vizuri, ametegesha masikio yake. Kwa hiyo hapa sasa hivi kumbe hichi kinini kinaendelea. Sasa yule bwana akajisikia hamu. Unajua Jumapili ukiwa unampikia mumeo, mume yuko nyumbani anatamani kuja jikoni angalie mke wake unamwandalia vipi chakula. Hicho chakula kinaandaliwa kwenye mazingira gani, ukiwa ukoje?
Au anafika pale mnapiga piga story mkiwa jikoni.
Ehe, mara kakutekenya, mara umemchekea, mara umemezia jicho, burudani. Anasahau zile kaeka za kazini huko alikotokea siku zote. Basi yule bwana amekuja kwa mada taratibu, akinyata akijua mkeo yuko jikoni. Ananyata taratibu, anakuja kwa madami, akanikuta mtoto kike nimesimama na nimejaliwa mashallah. Nimejaliwa.
Umejaliwa eh?
Nimejaliwa mashallah.
Umejaliwa nini? Sura au nini?
Mimi mzuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kweli mzuri.
Mimi mzuri. Mwenyezi Mungu amejalia rangi yangu chocolate color. Sina vipelepele, kani nimengatwa na mboa leba. Sina vipele, sina chunusi. Mtoto wa kike nina uso wangu fulani hivi wa mvuto.
Wa mvuto.
Ukiniangalia nyuma ndo mashallah, sio shida zangu.
Sio shida zako.
Ametaka yeye mpaka yote niwe hivi. Basi akanyata taratibu, akawa anakuja jikoni akanikuta mtoto wa kike nimesimama nimevaa kitenge. Unajua ukivaa kitenge na t-shirt mtoto wa kike unavyokuwa eh? Nimesimama naandaa chakula. Akasema, "Ha dada, wewe ndo unaandaa chakula?" Nikamwambia, mimi mbona ndo naandaga chakula siku zote. Akanambia chakula changu na chakula kila siku, wewe ndo unaandaa? Nikamwambia mimi sikujua kama anamwambia amwambii mumewe kama mimi ndo napika. Mimi sikujua.
Yeye alikuwa anajua kabisa anapika mwenyewe.
Ehe, mimi yeye anajua anapika yeye mwenyewe, hata ingenitonya bwana, mimi mume wangu anajua mimi ndo napika. Mimi sikujua. Nikajimaliza mtoto wa kike, mimi ndo nakuandalia kila kitu. Basi hamna shida, hamna shida, hamna shida. Endelea endelea, unapika vizuri sana. Hakutaka kuongea mengi yule baba akaondoka. Kwa mwanaume hawakugombana siku ile, alikuwa kwenye uchunguzi zaidi. Je, kuna vitu gani msichana vingine ananifanyia? Kama anaweza kunipikia chakula, kuna vitu vingine atakuwa ananifanyia.
Okay. Akaanza kufanya upelelezi.
Akafanya upelelezi wake siku hiyo, akanikuta mimi nimekaa kwenye beseni, mtoto wa kike nimekalia kigoda nafua. Ametoka kazini mida saa 11 hivi, mkeo yuko saruni. Akanikuta akanambia, dada vipi? Nikamwambia safi. Ah, unafua eh? Ah, Unafua nini hiyo? Nikamwambia nafua boksa zako. Unafua boksa zangu kweli? Nikamwambia eh, kwani ndo unanifuliaga kila siku? Nikamwambia ndio mimi nakufuliaga. Mimi ndo ninakufuliaga kila siku. Na hapa ndo nafua hizi boksa zako nizianike baba. Ah, basi hamna shida, hamna shida. Endelea. Basi akawa anaendelea, kumbe anaendelea kuchunguza nini kingine msichana ananifanyia. Unajua wanaume wanatumia akili saa nyingine. Si ujue tukishakuwa na wanaume tunaona kama tukishampata mwanaume ananipa hela, mwanaume ananivalisha, kwa anajulikana kabisa mimi mwanaume ananipenda. Kumbe kuna vingine anavitaka kutoka kwako. Sisi kuna vingine tunataka mwanaume afanye tuvijui. Basi akawa anafuatilia tena, kugombana hakumshtua mkewe kwamba bwana mimi kuna vitu kwa msichana naviona anafanya. Siku asubuhi tena, asubuhi dada yule anakuja kuniamsha saa 12. Dada, dada, haya muda umefika, amka uende ukamwandalie shemeji yako maji, anataka kwenda kuoga. Mimi tena maana mimi nilikuwa naheshimu kwa heshima, nilikuwa namuita yule mama, huyu baba. Ehe, huyu baba nilikuwa naheshimu, lakini wao wenyewe wananiita dada, dada, lakini mimi kwa sababu nilikuwa kwao kidogo nimewazidi kidogo, wamenizidi. Basi inuka, yule bwana akawa anafikia huyu anamwambia inuka saizi anaenda aende wapi? Chukua maji ukamwandalia kuoga. Mimi nimechukua maji. Tena mimi najiongezaga asubuhi yule baba. Unajua wanaume wanaweza kupatwa na ngili eh? Tunajua machango ya wanaume. Na yachemsha yale maji kwenye ita, naweka kwenye ndoo, nampelekea kwa usisahau mswaki wake. Yaani mwanamke ananiambia mimi nisisahau mswaki wake. Usisahau mswaki wake kuubeba eh. Na daa mswaki mpelekee huko chooni. Nikamwambia haya hamna shida. Mimi nabeba ule mswaki, yule bwana kaangalia, akanifuata akaniambia na maji ya kuoga pia unanikiaga wewe. Naambia yeye mimi ndo nakuwekea kila siku maji ya kuoga. Mimi najua bosi wangu ananiuliza muda ataka kuniongeza mshahara. Najua ataka kuniongeza.
Na wewe ukajimaliza.
Na mimi nikajimaliza, kila mtu anakula kazini kwake.
Test upate chochote.
Kwa nikajua hapa ngoja nijimalize kama hivi mimi naongezewa mshahara, haiwezekani hapa. La hivi akiona kumbe namwandalia na maji ya kuoga, mshahara unaongezeka hususan na hali yetu tulikotoka kijijini, mzazi wangu hayuko na maisha mazuri. Basi mimi nikamwandalia maji ya kuoga. Sasa basi hamna shida, akaingia akaoga yale maji, akamaliza maji ya moto.
Maji ya moto.
Ananiambia dada, usisahau kumwekea nani yake hapo, taulo lake hapo juu. Wakati bwanake yuko chooni anaoga mumewe, mimi tena nachukua taulo. Kumbe wakati natoka yeye anatoka chooni anaingia ndani, aniona mimi na taulo nalipeleka wapi? Chumbani. Taulo la kufutia maji. Wakati anatoka tunakutana mlangoni, akamwambia na wewe pia unanikega na taulo la kujifutia maji. Naambia yeye tena, namwambia karibu baba kujifutia maji umalize uende kazini. Basi anajifutia maji anaenda kazini. Sasa yale mambo yale yameshamchosha, yamefika hapa. Kumbe mimi kila kitu naandaliwa na msichana wa kazi. Ina haja gani mimi wewe mwanamke wa nini? Kama kila kitu msichana kazi ana uwezo wa kunipa.
Ni kimoja tu ambacho ulikuwa ufanye.
Kimoja tu ambacho chakula cha baba kumridhisha baba siku hiyo, mimi ni kweli ile kitu nilikuwa sifanyi. Ambacho nakifanya kwa sasa.
Unakifanya kwa sasa.
Sasa hivi nakifanya swa. Mume wangu lazima nimpe asubuhi, mchana na jioni.
Mara tatu kwa kutwa.
Ama kama dozi. Kama dozi.
Na vitu vingine juu.
Aya, kila kitu ninavyokuambia mpaka dakika hii, wewe unioni mwenyewe, wewe uogopi.
Tuendelee.
Basi ilipofika hapo mambo ndo akawa yameendelea hivyo kila siku, kila siku yanaendelea hivyo hivyo, mimi ndo natenga maji, yule bwana akanogewa. Alikuwa anarudi kazini saa 12 na shangaa mtu anarudi mapema. Mitaani nikimwona baba shikamoo, karibu, pole na kazi, asante asante asante. Na kati mkeo akipo pale pole haipati. Karibu dada, pokea begi la baba hilo. Nenda kaniwekee pale baba akija hata nini? Nitakuja nimwekee vizuri, yeye yupo kwenye TV. Jamani, leo kuna tamthilia, leo kuna hichi, yupo kwenye TV. Dada, haya baba akishenga chuma, dada, si unajua kazi yako, tenga chakula. Mimi tena namtengea chakula, kila kitu. Yale mambo yule bwana akaenda yakamchosha. Kwa hiyo akaona aha, basi mke wangu akamtafutia kazi mkewe. Mke wangu saizi mambo ya kushinda nyumbani sio mazuri. Inabidi nimekufungulia duka uende kazini ukashinde.
Okay.
Yule dada akawa anaenda kazini asubuhi, yeye akaona kwake ni afueni. Anaondoka alfajiri na mumeo akishtoka wametoka, bwana anarudi mchana kupumzika.
Bwana anarudi tena.
Anarudi nyumbani kupumzika.
Okay.
Kwa akaniambia mimi bwana, mimi kama vitu vyote naandaliwa na wewe, kila kitu napewa na wewe, kila kitu namwandalia wewe, kitu kimoja tu ndio unipi. Naomba unipe fursa mimi ya ni uwe unaniandalia rasmi kila kitu. Kama kweli mimi kila kitu unaniandalia wewe, chakula kila kitu, kila kitu, naomba unipe mimi niwe na uhuru wa kuandaliwa na wewe kila ninachokitaka. Kwa sababu akirudi kaka sebleni mimi vimatunda, baba kulaga matunda. Uko anaangalia TV.
Okay. Aendelee kupata nguvu.
Endelee kupata nguvu baba, pole na stress za kazini.
Okay.
Baada hapo nini kiliendelea?
Baada hapo meendelea sasa, yule mwanamke akawa kama ana kisilani, umeelewa eh? Kisilani akawa anamnyima tendo la ndoa mumewe. Hicho ndo alichoharibu. Mashetani ndo hapo alipoyapandisha. Manake si ameona ana duka, ana hela, hela anapata. Unajua sisi wanawake tukishapata hela tunajisahau. Akawa anamnyima, manake vyote mumewe alishavumilia. Akamnyima tendo la ndoa mumewe. Kwa masharti. Kwa masharti, anampa kwa masharti.
Ameanza kumbania.
Ameanza kumbania. Yule bwana tena kuna shida yote hii ya nini? Humu ndani kuna mtu ananifanyia kila kitu, kila kitu, kila kitu. Kwa nini nisiteme cheche zangu? Kweli ameniambia kwa ustaarabu, baba watu ni mstaarabu, na mimi nikamuelewa. Basi yeye akimbania, mimi ni naye na natamba naye na vyote haswa.
Unampa.
Nampa ndugu mtangazaji, kwa sababu mwanamke amemshindwa. Kwa sababu hebu hata Watanzania tu wakipata hapo hivi, una mume wako unakosaje kumwandalia kila kitu mumeo? Sawa, msichana kazi yupo anaweza akafanya vitu tu mchana muda chakula, lakini sio mwanamke umwandalie mumeo chakula. Umwandalie vizuri mumeo chakula, hakikisha mume wangu ameondoka kazini msafi, hakikisha mume wangu amepigiwa pasi vizuri, boxer za mumeo hakikisha anaondoka kazini zikiwa safi. Mume anataka maandalizi. Sasa yote ukitaka ufanyiwe, wenzao watakusaidia, na mimi nimemfanyia. Nimemfanyia ndugu mtangazaji.
Na wewe ukamfanyia, ukaendelea kumfanyia.
Nikamfanyia na naendelea kumfanyia.
Mwisho wa siku ndoa ikawaje?
Mwisho wa siku ndo wao ikawa na migogoro, alipomwambia kwa sababu yeye ni Muislamu anaruhusiwa, akamwambia mimi jamani, nataka niongeze mke wa pili. Kwa naomba uniruhusu mke wangu niongeze mke wa pili akusaidie majukumu. Oh, msichana kazi si yupo, ananisaidia. Kwani mpaka ukaniolee mke wa pili? Akasema huyo huyo msichana kazi mimi ndo mke wangu wa pili. Nataka nimuoe ili atusaidie kabisa, akusaidie kazi zote ambazo wewe uziwezi, kwa sababu chakula hunipikii, nguo nifulii, kila kitu dada wa kazi. Na pia chakula cha usiku unaninyima, unanibania na unanipangia muda wa kunipa. Kwa hiyo mimi naomba msichana kazi akusaidie.
Kaamua kufunguka live.
Kaamua kufunguka live, akakasirika. Alivyokasirika akamwambia mimi naondoka, naomba talaka zangu tatu, taraka nginja nginja. Yule baba hakusita, manake alikuwa akirudi kazini tu mimi nachezea kitambi, baba pole. Pole na kazi, fursa tunazitaka. Fursa tunazitaka swa.
Unachezea kitambo.
Nachezea kitambi, baba pole na kazi. Habari za huko, unaendeleaje mume wangu? Sijatoa barua mimi nishaita mume, sio shida zangu. Watoto wa, yani ndo nataka niwaambie wa mama, ndoa zenu tunazitaka. Mtu ukiwa kwenye ndoa yako hakikisha binti ndoa anaitaka.
Wanawake wanataka ndoa zao.
Kwa maisha sasa hivi, maisha magumu kaka yangu, ukistilika stilika na wewe.
Fanya vyote ambavyo vinatakiwa kufanya.
Fanya vyote vinavyotakiwa kufanyika, mume ukuwa naye sambamba. Mume wako anaponyanyua mguu Jumapili na uko nyuma, mume unaenda wapi? Mume hajajikwaa hajaumia, unaambia baba pole. Wazo ndoa yako nao wanaitaka, unavyotaka nao wanataka hivyo hivyo. Maisha magumu sasa hivi jamani, lindeni ndoa zenu. Mimi mpaka dakika hii ndoa ninayo na natamba nayo. Mume ninaye na natamba naye.
Kwa hiyo jamaa akatoa talaka.
Taraka hakusita. Hakusita, kumwambia naomba talaka zangu zote tatu. Akamwambia hamna shida mama. Naomba muite mshenga. Kila kitu unataka nini na nini unataka, no vitu navitaka sijajua wenyewe walimalizana vipi, lakini talaka nilikuja kuonyeshwa talaka hizi hapa na mkabidhi mwanamke, mimi kwa si mke wangu tena.
Unahisi kuna kitu gani ambacho baba mwenye nyumba alipagawa sana na wewe?
Baba mwenye nyumba alipigawa sawa na mimi kutokana na mimi mwenyewe nilivyokuwa namkea. Ndugu mtangazaji, mimi nimemkea swa. Mimi nimemkea, nimempa tulizo la moyo. Mwanaume anatakiwa kupewa tulizo la moyo jamani, ndugu zangu. Mwanaume anatakiwa kupewa tulizo la moyo. Mume akirudi kazini alikuwa anakosa amani, nakwambia. Unajua mwanaume anataka akirudi kazini hata chumbani anakaa hata dakika 5. Mwanaume chumbani anaona pamoto. Mwanamke ana maneno ya shiti. Alipotoka kazini amepigizana kelele na watu. Arudi nyumbani pia nako kelele. Lakini mimi alipokuwa anapiga kelele mimi nampa tulizo. Tulia baba. Nampepea mume, tulia. Unafikiri atashindwa kuchanganyikiwa? Kuna muda mume anatakiwa kulala kifuani kwako. Sio kila siku unamlalia wewe tu bicho lako unaliweka. Saa nyingine naye mume anatakiwa kulala kifuani atulie, umliwaze. Shiti na upala umkune.
Ufanye vyote.
Ufanye vyote mwanamke, yani mwanaume ukishaolewa mwanamke kwenye ndoa, hakikisha wewe vitu vyote unatakiwa kumfanyia mume wako.
Vipi ulifundwa labda kwa sababu unaongea maneno mazito sana ambayo kuna baadhi ya wanawake hawayafahamu haya.
Mimi kufundwa nimefundwa swa. Mimi nimefundwa nilivyochezwa, maana kwetu sisi waga tunachezwa. Tunachezwa, tunafundwa na kufundwa sasa hivi, kwa sasa hivi haisaidii. Wanawake sasa hivi wanachezwa na wanafundwa na wanapoolewa wanatafutiwa na masomo, ila wanawake wanajikuta kama wamechanganyikiwa, akili zao wanazipeleka sana kwenye marejesho. Mwanamke anawaza marejesho, anawaza mikopo, anakwambia mimi nimwandalie yule wa kazi gani, mimi ya Jumatano naasa. Nimwandalie yule ana kazi gani, mimi Ijumaa nakausha damu. Kwa hiyo ni vile mambo yetu tumeweka kwenye mikopo, tumesahau familia zetu kwamba sisi tuna wanaume zetu wanatakiwa kuhudumiwa. Sisi kwa sasa hivi wanawake, lakini kwa mwanamke ambao unajua mimi hapa sasa nimefundwa haswa, mume wangu hawezi kumwachia kumchezea kirahisi. Kwanza picha inaanza, sitaki msichana wa kazi.
Okay. Kwa sasa hivi wewe unamhitaji tena mdada wa kazi?
Sitaki msichana wa kazi nyumbani kwangu, wa nini?
Kwa sababu gani?
Vitu vyote naviweza. Mimi vitu vyote naviweza. Kufanya usafi kwenye nyumba yangu naweza. Kumwenda mume wangu naweza. Kumsinga mume wangu naweza, kuitengeneza hiyo dawa ya kumsinga mume naijua vizuri. Sasa kitu gani naijua so.
Unajua hadi dawa yenyewe ya kusinga. I say. Ukimsinga anakuwaje? Tupate experience kidogo. Maana kuna watu wengine hawajawahi kusingwa hapa.
Kumsinga mume jamani, tuliolewa wenye ndoa zetu, wenye ndoa zetu mjini, mume anatakiwa kusingwa jamani.
Wenye ndoa zenu.
Mimi nina somo yangu anaitwa Leina, Leina Vijora Pambe, mwanamke na nusu, mwanamke mwenye ndoa yake miaka 27, 30 inaenda sasa. Yupo kwenye ndoa yake, hajawahi kuachika wala kupewa talaka hata siku hii.
Kwa siku moja.
Hata siku moja. Kwa hiyo angalizo na nyinyi wa mama mnawafanyia watoto zenu shughuli, tafuteni masomo unaojielewa. Kwa hiyo mimi nimefundwa na somo wangu Leina, na amenielekeza jinsi ya kumsinga mume vizuri.
Okay.
Mume akasingika, akitoka mume anawaka.
Akitoka mme?
Mume anawaka. Mashallah, kweli inajulikana hapa kweli mume wa mtu katoka siku ya Ijumaa anaenda msikitini. Mume anatakiwa kusingwa. Wale tuliolewa tunajua nini maana ya kusingwa, maana mengine siri tusiyatoe hadharani, lakini tuliolewa tunajua.
Okay, bwana, mwanaume uliwahi kusingwa? Kama hujawahi kusingwa basi mwalimu wangu yupo hapa sasa hivi kashakuwa mwalimu.
Mimi mwalimu.
Unaweza kumuelekeza mtu labda kwamba unatakiwa kusinga hivi na hivi na hivi.
Mimi namuelekeza kwa sababu mimi namshukuru Mungu, somo wangu alinielekeza kila kitu, na pia akaniambia kama kuna mtu anatakiwa muelekeze, jamani nipo. Wanawake mnitafute niwaelekeze jinsi ya kusinga mwanaume. Mume hajawahi kutoka kwenye ndoa yako kimsinga. Hatoki habadani. Hata kama atatoka atarudi.
Atarudi baada ya vitu vile,
Maana ndo nyumbani. Baada lazima hataki kwa mchepuko, ndugu mtangazaji, lazima awaze mimi dakika hii saizi na muda huu natakiwa nirudi kwa mke wangu, kuna vitu huku sivipati.
hata kama akiwa kwa mchepuko.
Hata akiwa kwa mchepuko lazima awaze saizi muda huu kwa mke wangu napewa vitu fulani. Muda huu mimi kwa mke wangu, leo Ijumaa, usiku saizi natakiwa kusingwa, au usiku ya Alhamisi. Unajua wanaume Ijumaa wanaenda msikitini. Kwa hiyo Alhamisi hiyo kazi usiku unamsinga mumeo vizuri, unampaka mafuta mazuri jamani, mafuta pia tunayo, utanitafuta nikupe mafuta ya kumsinga mumeo vizuri, na ukishamaliza kumsinga unatakiwa umpake mafuta laini mazuri pia yapo. Unatakiwa upate umpake mumeo vizuri, piga basi kanzu ya mumeo usiku vizuri. Mashallah, akiamka asubuhi vimaji vyake amekoga, mume wako umeshamwandalia, mume wako umempaka mafuta yake asubuhi, unamvisha kanzu aenda msikitini.
Na wale wa Jumapili,
Hata wale wa Jumapili, Jumapili sasa ile haichagui dini kumsinga mume, haijalishi Muislamu, haijalishi Mkristo, mumeo unamsinga. Wale wa Jumapili kwenda kanisani, wa wanaume zenu singeni Jumamosi usiku.
Jumamosi usiku.
Msinge vizuri, mwandalie kama ana suti anavaa kanisani, basi mumeo mvalishe suti. Sio kila siku anavaa shati nyeusi kama mganga kienyeji. Hakuna mambo hayo. Mwanaume anatakiwa kupendeza. Una pesa yako mnunulie mumeo nguo apendeze. Wanawake jamani, mwanamke anatakiwa kupendeza akipita yule mwanaume fulani. Mwanaume kila siku amevaa nguo nyekundu, shati nyekundu kama mganga kienyeji kila siku, mpaka kila mtu yule mwanaume fulani ukimwona, wewe uone t-shirt ile? Ah, wewe uogopi?
Sheti lake hilo.
Ai, t-shirt lake hilo kila siku kama mshangiliaji wa Yanga muda wote jezi.
Okay, sawa. Tufahamu kitu kimoja. Kuna kitu gani ambacho huwa kinaongezeka kwa mwanaume baada ya kusingwa labda?
Vitu vingi vinaongezeka. Kwanza ukiwa na msinga mumeo, kwanza anakuwa na nguvu, kwa sababu ile sio unasinga mwilini, tunamsinga maeneo yote.
Ya mwili. Umeongeza nguvu. Unajua sasa hivi wanaume wengine wanakwambia tunataka tutumie nguvu za dawa ya kiume sisi tupate nguvu. Hamna. Msinge mumeo mpaka sehemu husika. Msinge usiogope, weka kwenye kisosi, msinge vizuri mumeo. Nikisemeka kwenye kisosi wameelewa. Msinge vizuri mumeo, muogeshe vizuri, toa ile nongo zote, maanake ukimsinga nongo zote zinatoka. Anapata nguvu, anatokwa na ule uchovu aliokuwa nao ndani ya mwili.
Okay, sawa. Sasa baada ya kupindua ndoa yake bosi wako, kitu gani kiliendelea? Ni kwamba aliwahi kwenda labda hata kukufanyia labda mambo mengine mabaya mabaya, labda tufahamu kutoka hilo.
Kwanza kabisa ndugu mtangazaji, hiyo lazima kwenda kuhangaika kwa waganga, maanake bwana anahudumia huyu. Bwana anahudumia, bwana ananihudumia, bwana na yeye pia alikuwa anamhudumia japo yeye alikuwa hajiwezi. Bwana alikuwa anamhudumia. Kwa hivyo vitu lazima. Hivyo vitu lazima, ndugu mtangazaji, story itaendelea, nitawaambia vitu anavyonifanyia, lakini mimi ninamwamini Allah ndio alionishusha hapa duniani na ndio anonilindia ndoa yangu, kila kitu kinachoendelea.
Kinachoendelea.
Lakini mambo ananifanyia tu, mwache anifanyie, lakini mimi bwana, mimi na yeye mkono kwa mkono mpaka peponi.
Okay.
Hatuachani.
Hakuna mambo mabaya ambayo alikufanyia mke mwenzio?
Vipo vingi ananifanyia, yani sio alishawahi, mpaka sasa ananifanyia.
Anakufanyia.
Mpaka sasa ananifanyia.
Hakubali kushinda.
Akubali kushindwa, lakini mpaka dakika hii amekubali kushindwa kwa sababu mpaka unaenda kwa mtaalamu ameshangaika sana mume amrudie. Unajua kitu unachokifanya kutokana kwa moyo, Mwenyezi Mungu anakiunga mkono.
Anakiunga mkono. Kwamba kuna baadhi ya vitu ajue kabisa kwamba alikosea.
Yani inabidi tu ajue na ananisikia na ataona, inabidi ajifunze. Ajifunze kutokana na makosa hii.
Kutokana na makosa.
Labda atajaliwa kupata kimwanaume ambacho Mwenyezi Mungu amempa, basi inabidi ya hivyo.
Okay. Sawa. Labda mme wako ambaye kwa sasa umemtoa huko, kuna kitu gani ambacho anakwambiaga kwamba usingekuwa labda hivi, mimi nisingekuwa na wewe?
Ananambiaga mimi mke wangu nilikuwa sina furaha kwenye mahusiano yangu kabisa. Sijisifu jamani. Maana yake usije akasema mwanamke anajisifu, mimi sijisifu. Mimi mume wangu, na sio mwanaume wangu tu, mwanaume ukimpa furaha, ukimpa raha za dunia, mwanaume ukimjali lazima atakusifia. Asipokutaja kwenye usingizi basi hata live atakutaja toka mwanamke mwingine alipokuwa, utakuja kushangaa hujawahi kuona unaitwa Mama Sala. Au unajiuliza mimi Mama Sala? Mume wangu amekosea jina, kumbe anamuita mchepuko ndo anakupata furaha. Sio umeelewa? Kwa hiyo mimi mume wangu ananiambia kabisa mimi ni kwa sipati furaha, sasa hivi napata furaha na amani. Kwanza kanenepa. Mume wangu kanenepa kitambi nacho.
Ananipa.
Na akanenepa, sura nzuri, amerudi utotoni.
Sio kama zamani.
Mara kwanza alikuwa ana mikwaruzo, ana migubegube usoni kama kitu gani, ukimshika kama blush. Ai.
Kimshika blush.
Kama blush.
Lakini sasa hivi
Sasa hivi sura imerudi utotoni mwenzangu. Kweli ni mtu mzima, mume wangu mimi amenizidi kidogo, lakini amerudi utotoni kama kijana.
kama kijana aona akaribia kufanana na wewe.
Kama katoto. Ya kwanza tunaendana. Tukitembea kwa sasa hivi, ai kila siku namsinga, kwa nini asiwe sawa? Maana nilipata shida kutoa nongo. Sasa najiuliza, mke umeishi naye miaka mingapi? Ndani ya miaka 7 hajawahi hata kukusinga hata siku moja. Sijawahi mke wangu, sijawahi.
Na sifahamu anafanyaje.
Na sifahamu na kusinga, kumbe kusinga ndo kuna raha hivi. Naambia kusinga kuna raha. Jamani.
Kajimaliza mwenyewe.
Kajimaliza sana, bado anajimaliza na atajimaliza kumi kwangu.
Tunataka tufahamu kitu kimoja kutoka kwa ndugu zako baada ya kuona kwamba labda wewe umeenda kufanya kazi na kazi ikawa kazi kweli, ukawa mama mjengo.
Kuna unajua ndugu mtangazaji, kuna wengine watakusema vibaya, kuna wengine watakusifia, kuna wengine unajua hichi alichokifanya mwanamke kwenye hii dunia, wengi wataona kama mimi nimefanya vibaya au, lakini wanaojitambua wanawake na ngai, wanawake na nusu, wanawake wanaojua kulea ndoa zao, lazima kabisa watasema hichi kitu ni nini, au mwanamke amefanya sahihi.
Okay. Okay.
Ataona amefanya sahihi mwanamke. Kwa ndugu zangu mimi kweli wengine walikuwa kwa nini sasa umefanya hivyo si nini, lakini wengine wamenisupport na mshukuru Mungu, na sasa hivi ameshaisha, yani tushasahau kama kulikuwa na hivyo.
Labda kuna baadhi ya watu labda walikuja labda wakakuuliza siri yako ni nini hadi kuwa kutoka kuwa mdada wa kazi hadi kuwa mama mjengo.
Kweli wengine waliniuliza siri yangu ni nini. Wao unafikiri ndugu mtangazaji tutamjibu nini zaidi ya kumwambia mapenzi ya dhati?
Mambo nayaweza.
Utamjibu nini zaidi ya kumwambia mtu zaidi ya mapenzi ya dhati? Hakuna kitu kingine.
Hakuna kitu kingine.
Ni kwamba wewe mwenyewe labda ulitumia labda ujanja wako, labda ukaenda labda ukatumia labda kwa mganga, ukaenda kwa mganga, kwa sababu wanawake asilimia kubwa wanasema kwamba ili uweze kumpata mtu fulani lazima uende sehemu fulani.
Hakuna. Yaani nataka niwaambie wanawake, mwanaume alogwi. Mwanaume ulimi wako ndo dawa yako, na ustaarabu wako na upole wako na hekima. Hekima inahusika. Unajua ni mwanaume. Yaani akishaitwa mwanaume ni mwanaume hata awe hivi. Huyo ni mwanaume. Ehe, huyo ni mwanaume, kashakuwa ni mwanaume tofauti. Ndio maana tukatofautishwa, mimi mwanamke, yule ni mwanaume. Yaani kashaitwa mwanaume. Kwa hiyo mimi sijawahi kwenda kwa mganga, sijawahi kutumia dawa. Mimi ni kumuomba Mungu nikitoka kazini, mume wangu akitoka kazini namuombea dua, Mwenyezi Mungu mguu uliotoka mume wangu naomba usaidie urudi salama. Ehe, na akirudi mume wangu pole na kazi, na kushukuru Mwenyezi Mungu amrudishia mume wangu salama. Hicho na dua yangu anaisikia. Kwa hiyo anajua kabisa mke wangu mimi ananiombea dua.
Kwa unavyoenda kazini lazima kuombee.
Lazima anavyoenda kazini, lazima nimuombee mume wangu. Mimi huwa hadi nafunga.
Kwa hiyo unamuombea vipi labda? Yaani unamuombea yaani ukata anatoka unamsimamisha labda mlangoni au chumbani ndo unaanza kuongea hayo maneno, au unamuombea kimya kimya akishatoka yeye?
Chumbani. Chumbani ndugu mtangazaji. Chumbani ameshaoga, ameshajiandaa tayari mke wangu, mimi naenda kazini, hawezi kuondoka mume wangu kazini bila kusimama mume wangu tuombe dua. Tunaomba dua kulingana na imani yetu. Mume wangu tuombe dua, Mwenyezi Mungu akujalie kunakokwenda kufungulia milango ya baraka. Mwenyezi Mungu akusimamia, kuepushe na husda. Kuna husda sasa hivi. Mwingine sasa hivi hataki mwanamume tu akimkonyeza kashamloga. Kwa usipomshirikisha Mwenyezi Mungu hakuna kinachoendelea.
Kuna kinachoendelea.
Na akirudi lazima nimfanyie dua.
Lazima mfanyie dua mume.
Dua? Ndugu mtangazaji, mimi najitahidi mpaka nafunga mimi mwenzio.
Kwa ajili mume apate riziki.
Nafunga hadi mume wangu apate riziki, mimi nafunga siku 7. Kuna zile suna siku 3 kwa ajili ya mume nafunga. Hata somo wangu aliniambia unatakiwa ufunge kwa mumeo, umfungie, umuombee dua. Nafunga namuombea dua mume wangu. Kwa hivyo hawezi kugeuka kupindua, lazima. Hakuna kitu kizuri kama mwanamke anakuombea maisha marefu duniani. Ataenda kwa mchepuko unamwombea nenda upate hela uje unipe. Hasi ukweli.
Kwa lazima muombee. Hayo yote ndio maana ndoa inaendelea kukua. Ina muda gani hadi sasa hivi?
Mpaka sasa ndoa yangu ina miaka 4.
Miaka 4. Oh. Haijawahi labda kuleta mtafaruko wote.
Sijawahi kupewa talaka hata ya uongo, hata ile ya kutishiwa.
Hadi kutishiwa.
Hata ile ya kutishiwa uniambie bwana, au hata nitumie message ya kosea tu, leo mke wangu nikirudi nyumbani utakoma, hajawahi.
Hajawahi. Jinsi ambavyo namkea.
Jinsi ninavyomkia hajawahi hata siku moja.
Okay. Jamani, mpenzi mtazamaji, tulikuwa na dada yetu hapa ambaye amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na yeye kutoka kwenye kuwa dada wa kazi mpaka kuwa mama mjengo. Vipi lakini mjengo wako unaendaje?
Mjengo wangu uko salama. Uko salama. Mimi nilimshauri mume wangu nikamwambia mkeo kama mlichuma mali usimwache hivi hivi, kutokana japokuwa ni kweli ni ujinga wake. Kama amechuma mali kipo ambacho umejaliwa kumpa, mpe, na mimi kilichobakia cha kwangu unaweza kunipa nipe. Kwa mimi namshukuru Mungu nyumbani nayo.
Na usafiri unao?
Na usafiri ninao.
Unatamba.
Natamba na vimba, sio shida zangu.
Okay.
Ehe, sio shida zangu mpaka dakika hii.
Sawa, tuambie wale wote ambao wanatamani sana kukaa kwenye ndoa vizuri, wafanyaje ili waepukane na yale ambayo yanajitokeza?
Mimi ni washauri tu Watanzania wote jamani, sisi hasa wanawake. Bwana, hakuna kitu kizuri kama kumlinda mumeo. Pigana ulivyopiganavyo, mume mlinde. Sio mume tu, hata bwana kama uko kwenye masomo. Na wengine hawajaolewa kwa ndoa, hawajajaliwa, ile karibu tuishi tukate kitunguu pia, lakini naomba usikubali mumeo afanyiwe vitu na msichana wa kazi. Kwanza msichana kazi wa nini nyumbani kwako? Sawa, msichana kazi unaweza kuwa naye kwa ajili ya kuangalizia watoto, lakini kitu ambacho kinachostahili kumfanyia mumeo fanya mwenyewe. Punguzeni makucha jamani, makucha yanawafanya jamani, mimi angalieni mambo kwa ushahidi, sina makucha. Sina makucha jamani.
Lakini una pete.
Pete ninayo nimevua, si unajua kwa ajili ya nini? Umenikuta pale naosha vyombo. Nimevua. Kwa jamani, nawaomba kitu kinachostahili kumfanyia mumeo fanya wewe mwenyewe, usimpe msichana wa kazi. Hiyo dada dada kama muhindi koko hakuna jamani. Fanyeni vitu kwa wanaume zenu wenyewe. Fanyeni wenyewe kwa wanaume zenu. Mume muandalie mwenyewe. Fua boxer za mumeo vizuri. Hivi msichana kazi anajuaje boxer za mumeo kama katikati chafu? Maanake mumeo ndio unatakiwa kujua, wewe ndio unaficha siri za mumeo. Haya, msichana kazi kafua kukuta katikati chafu, si atasema hey, jamani yule baba mchafu unavyomwona vile, achana nayo. Lakini siri ya mume ni ya kwako mwenyewe mwanamke, siri ya mwanamke ni ya mumeo.
Okay.
Nguo zake za ndani mwanamke alikuwa anafua nani?
Nguo zake za ndani za huyo mwanamke, mimi nimeshawahi kufuadi nguo zake, ana makucha. Mimi nishawahi kufuadi nguo zake za ndani.
Ah, zote ulikuwa unafua mwenyewe.
Mimi nishawahi kufuadi nguo zake za ndani yule mwanamke.
Okay. Alikuwa anakulipa vizuri lakini
We acha tu. Si ndio hivyo.
au kwa vile unafanya kazi mdada wa kazi una haki.
Yani wengine pia unajua ukishafanya kazi nyumbani kwake anakuona kama wewe kwenu mpaka umetoka kwenu kwa kijijini umekuja kutafuta kazi, anakuona wewe kama sijui una maisha, yani ujiwezi, umeelewa? Kwa anakuchukulia vile anavyotaka yeye.
Tunashukuru sana kwa time yako.
Asante ndugu mtangazaji jamani, lakini ndio nazidi kuwaasa. Mmeona jamani nilivyopendeza kutoka msichana wa kazi mpaka kwa mama mjengo. Yote kutoka nini? Uvivu wa yule mwanamke. Maana yule ni uvivu na kujifanya yeye mzuri, kucheza na kioo kuliko kitu chochote.
Okay.
Yaani kujikuta yeye mzuri kuliko kitu chochote, kujikuta yeye ndo ni yeye, yani yeye muda wote anatakiwa kupamba, maana yake yeye anajikuta kama malikia. Vitu vingine vyo anajua msichana kazi akishafanyiwa vitu kumfanya mumeo imeisha. Ukishamruhusu mumeo afue nguo za mume wako, ukimruhusu msichana kazi amtengee chakula mume wako, umemruhusu kwamba ale hadi chakula cha ndani.
Hali hadi chakula cha ndani.
Hadi chakula cha ndani, kwa sababu sisi wakati tunaambiwa wanaume zenu mkiolewa wajalini matumbo, sio matumbo tu mtu ukafika mkeo mumeo ukamkaba tumbo, hapana. Kumpenda mwanaume ukiambiwa ukifika hata wakubwa zetu wanawaambia jamani, wanaume zenu wakirudi cha kwanza kumshika tumbo, sio mkabe tumbo ukamtoa utumbo mtoto wa watu. Chakula. Sasa kile chakula unampa vipi inategemea mume wangu unanianza mimi au unaanza chakula?
Oh.
Ulizeni yani usitaki kujua mpaka mumeo yeye ndo aseme eti mimi ninavyokuambia hapa saizi nina hamu ya kitu fulani. Hapana. Halo mume wangu uko wapi? Nipo kazini, pole na kazi. Mume wangu naomba leo urudi mapema, naomba muda wako, nina hamu ya kitu fulani.
Okay. Unamwambia na akifika nyumbani.
Unamwambia mumeo jamani. Akifika nyumbani, yani ukishajua saizi mimi mume wangu anarudi, fanya usafi wako chumbani, una shuka lako zuri tandika, umemaliza kutandika, kachukua maji hoga vizuri, jisafishe mtoto wa kike, viudi vyako kama unavyochoma chumbani, umechoma vizuri. Mumeo akirudi unajua mke wangu kuna kitu anataka. Wallahi kuna kitu anataka mke wangu.
Akishaona mazingira tu.
Akiona mazingira tu hana cha kuuliza. Leo mke wangu kuna kitu anataka. Unamwandaa mume wangu karibu chakula, lakini leo nina mechi na wewe, naomba ule ushibe.
Unamwambia
Unamwambia mume wangu mimi jamani, mpaka hivi unavyoniona sasa hivi mimi sielewi kwenye mwili wangu kuna vitu navisikia, au mumeo karudi mara umemtekenya hapa, ajua hapa kuna kazi inaendelea.
kuna kazi inaendelea. Unacheza hata utotoni.
Mazingira. Mnarudi utotoni, mmetekenyana, umemfanya hivi, umefanya vile. Nyumba mnayo, hamjapanga chumba kimoja mseme watoto wataona. Watoto wapo vyumbani vyao au wako sebleni. Fanyeni mnavyoweza jamani. Wanaume zenu kweni.